Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV. Ni siku nyingine, ni wakati mwingine tena, na kwa siku ya leo basi Mtoro TV tumeweza kufika katika wilaya ya Ilala katika kata ya Msongola, eneo linaitwa Mbondole, ndipo tupo kwa siku hii ya leo. Binti Faraji pamoja na Jafar Chinga tumeweza kufika hapa. Lipi ambalo limetuleta hapa basi utaweza kujua. Endelea ama fatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini nyuma yangu kama uonavyo, huu ni msikiti ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho wameweza kutuitia na kutaka mtazamaji wewe wa Mtoro TV kuweza kufahamu nini ambacho wameweza kutuita wana wa msikiti huu ambao uko maeneo ya Mbondole katika kata ya Msongola, wilaya ya Ilala. Nimekwambia Binti Faraji ndio niko hapa. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni kipindi maalum kabisa ambacho tumeweza kufika maeneo haya. Kipi kilichotuleta? Basi endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia awali, kwa siku hii ya leo tumeweza kutembelea maeneo ya Mbondole katika kata ya Msongola, wilaya hii ya Ilala. Na hapo awali nilikuonesha nyuma yangu kulikuwa kuna masjid ambayo inaitwa Masjid Zamzam, na nilikuambia tutakufahamisha kile ambacho kilichotuleta hapa katika msikiti huu. Kwa hiyo tutapata kuzungumza na wenyeji ambao wa masjidi hii kwa uchache wao, watatuambia lipi ambalo walilotuambia sisi mpaka kuweza kufika hapa vyombo vya habari, kipi hasa wanahitaji wana wa Mtoro ama mtazamaji wa Mtoro TV uweze kukifahamu kutokea kwao. Kwa hiyo tutazungumza na wachache wao ambao watatuambia lile ambalo wanalohitaji sisi tulifahamu, wewe mtazamaji pia ulifahamu, na pia tutazungumza na akina mama vile vile kwa uchache wao, na wao wenyewe pia watatuambia kwa huu ujio wetu wa Mtoro TV nini ambalo wanataka sisi tuwafanyie, lakini hasa kwa nyinyi watazamaji ambao unaitutizama hapo kwa sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Magembe Awam. Mimi ni mwenyekiti wa masjidi hii ya Zamzam iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kifupi, ndugu zangu Waislamu, msikiti huu mnaouona hapa mbele yenu ni kwamba kwa histori fupi kabisa kwamba maeneo haya mnayoyaona ni kwamba misikiti iko sehemu mbalimbali sana. Kwa hiyo tukakaa waumini tukajadiliana kwamba tunafanyeje kulipata hili eneo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukachangishana kidogo kidogo tukapata eneo hili mnaloliona la msikiti. Tumefanya jitihada zote za kuchangishana mpaka mnaona nyuma yetu hapa ndio msikiti ambao kwa sasa hivi tunafanyia ibada. Kwa tunawaombeni ndugu zangu Waislamu popote mnapotutizama, tunaombeni msaada wale ambao mmejaliwa na Mwenyezi Mungu vipato. Msikiti huu tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeshaandaa ramani, tumeshaandaa kibali serikalini ili tuweze kujenga msikiti ambao utaendana na mahitaji ambayo tunayoyahitajia.
Msikiti huu mnavyouona ni mdogo, waumini ni wengi, kwa hiyo swala zetu zinakuwa ndugu zangu ni mtihani. Mvua ikinyesha watu ibada zetu zinakuwa ni mtihani. Kwa hiyo yoyote aliyeruzukiwa na Mwenyezi Mungu riziki, tunaomba ndugu zetu mtusapoti kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu, tujenge nyumba yake. Waislamu, mnavyoona msikiti huu kwa kweli inasikitisha. Allah mtukufu aliyeumba mbingu na ardhi anaabudiwa katika msikiti huu. Kuna watu wamejaliwa mali. Wallahi tunawaombeni ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya kutafuta akhera. Mwenyezi Mungu aturidhie. Tunaombeni mje muwekeze hapa. Uwekezaji huu ndugu zangu utaenda kusaidiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani dunia tumeiandaa vya kutosha, pia na akhera inahitajika tuiandae vya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi mnavyoona Waislamu tunachanga changa kidogo kidogo, tofali Waislamu wanaleta mwenye mbili, mnaziona hizo hapo. Mpaka sasa hivi tumeshafikisha karibuni tofali 300. Kwa hiyo shime alaikum, yoyote anayeona, anayesikiliza, anayetuangalia, tunaomba michango yenu. Yule ambaye atahitaji kuja kutujengea msikiti, wallahi tutashukuru Mwenyezi Mungu na hatutohitaji kitu chochote, tutamkabidhi tu ramani yetu aweze kutujengea msikiti. Sisi tunahitaji sehemu ya kuabudia. Popote mlipo ndugu zangu, tunaombeni michango yenu. Namba za viongozi zitapita hapo. Kwa yule ambaye atakayejaliwa basi atawasiliana na sisi, tutamuelekeza mpaka tulipo, ili kila mmoja atakayeguswa basi aweze kuleta mchango wake hapa. Wallahi yoyote atakayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi ataenda kukuta mbele ya Mwenyezi Mungu sadaka yake aliyoitoa. Kwa hiyo sisi Waislamu wa Masjid Zamzam tunaombeni popote mnapotuona, tuko huku nje ya mji, hatuna uwezo, lakini tunajitahidi katika kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu ili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane Waislamu popote mlipo, tuje tuipeleke dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ina thamani kubwa hii dini kwa yule atakayefanya juhudi. Kwa hiyo popote mlipo na mnayotuona, tunaomba michango yenu ya hali na mali. Kwa hiyo kwa haya machache ndugu zangu, tunashukuru kwa wote mliotusikiliza. Tuna imani Mwenyezi Mungu atawajaza imani, mtakuja kutujengea msikiti kwa ajili ya kuabudiwa. Kwa hiyo kwa haya machache mimi nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nadhani utakuwa umemsikiliza vyema kabisa mwenyekiti ambaye ana jukumu kubwa la kuweza kuzungumza na Waislamu, na ameweza kuzungumza vizuri kabisa kwamba wao wanachokihitaji haswa ni kuweza kupata ule ujenzi sasa, vile vifaa ama vitendea kazi vya kuweza kusimamisha msikiti, kwa sababu msikiti waliokuwa nao kwa sasa hivi ni msikiti ambao mdogo, alafu ni msikiti wa mabati, umezungushwa mabati. Kwa hiyo eneo lipo na mashallah wameweza kujichanga waumini wote wa kike na wa kiume wa kitongoji hiki, na wameweza kupata eneo. Kwa hiyo kwako wewe msikilizaji, mtazamaji wetu ambaye unayetutazama, ni kuweza kuhakikisha basi msikiti huu unasimama, kwa sababu tayari eneo lipo. Kwa hiyo kinachotakikana ni kutoa swadaka yako ya kuweza kuhakikisha msikiti unajengwa. Ramani pia ipo, wamesema wenyewe, kama ulivyomsikia mwenyekiti anakuambia ramani ipo. Kwa hiyo kama unahitaji pia kuja kuona ramani ama unataka kuleta vifaa, basi karibu sana. Eneo lipo Mbondole, wilaya ya Ilala, kata ya Msongola. Lakini vile vile watataja baadaye nambari zao za simu ili kwa lolote lile, kama muumini yoyote unahitaji kuja hapa kwa ajili ya kuleta vifaa, iwe mabati, iwe cement, iwe nondo ama tiles, kwa sababu msikiti unaohitajika kujengwa ni wa kisasa mzuri, ambao utautizamika, ambao kila Muislamu ataingia atafanya ibada. Kwa hiyo karibu sana, na bado tuko katika eneo hili. Mengi tutaweza kuyasikia kutoka kwa waumini wenyewe kama wameweza kuchangishana na kuweza kuhakikisha wanalipata eneo hili. Basi pia shime alaikum kwa wewe ambaye mtazamaji unayetutazama hapo kuweza kuhakikisha msikiti pia unasimama. Tuna kiongozi mwingine ambaye tutazungumza naye, naye atasema ya kwake, atasema anaitwa nani, lakini vile vile ana wito gani pia kwa jamii kuhusiana na hili ambalo ameweza kutuita nalo kwa siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Bakari Hamadi. Mimi ni kama imamu wa msikiti Masjid Zamzam. Bila shaka mwenyekiti wetu amemaliza kila kitu. Lengo kubwa ambalo kwa sisi tunahitajia ni kupatiwa msikiti. Tuna shida msikiti, lakini pia hatuna shida ya kuja kufanya ibada na kuondoka tu. Lengo ni kwa ajili ya kujumuisha jamii sehemu moja na pia kuweka kama ni kituo fulani, kama taasisi fulani katika mtaa wetu. Lakini pia tuna mpango wa nyumba kama tatu kuzitoa kwa ajili ya kutanua eneo letu la msikiti. Eneo letu ni kubwa, lina urefu lakini halina mapana. Kuna nyumba kama tatu ambazo kuwa tunazihitajia. Ikiwa kuna uwezekano, tunakuombeni sana kwa ajili ya Allah muje mtuondosheni hizi nyumba kwa ajili ya kutanua eneo letu la msikiti. Lengo na madhumuni tuweke shule ya Kiislamu, tujenge hospitali ya Kiislamu na pia na mambo mengi sana ambayo kuwa tunategemea kwa ajili ya kuendesha mbele Uislamu wetu. Ndugu zetu Waislamu, popote pale ulipo, kama upo ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, na kuomba usike sana na hili jambo, kwani Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Kwa hiyo kwa vile Waislamu wote ni ndugu, kwa hiyo nakuombeni sana inshallah moja tushirikiane kwa ajili ya kuendeleza harakati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa ajili ya kufikia malengo. Kwani chochote ambacho utakitoa kwa ajili ya Allah utaenda ukakikuta na pia utakikuta mbele za Allah ikikuwepo na ujira mkubwa zaidi kulikoni hata kile ambacho kwa utakitoa. Kwa nakuombeni inshallah shime waumini, karibuni sana katika mtaa wetu wa Mbondole, Kurutini, Machimbo. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Huyo ni imam na yeye pia ameweza kuzungumza ya kwake. Anasema kiwanja kipo kina urefu lakini upana bado si haujakuwa mzuri, lakini kuna baadhi ya nyumba wameweza kuzungumza nao na wanahitaji milioni 7 nyumba kama mbili. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji ambaye unayetutazama, nadhani utafuatilia kwa uzuri kabisa, na nambari zao tutazitaja pale baadaye baadaye ili kuweza kufanya lile ambalo linalowezekana na wenzetu wakaweza kupata sehemu ya kuswali, na si kwa wenzetu tu, hata kwa yoyote ambaye anayekuja katika kitongoji hiki pia aweze kupata sehemu nzuri ya kuswalia. Bado tuko na viongozi wa msikiti wa Zamzam, wanayo mengi sana ya kuzungumza katika kuhakikisha wewe mtazamaji wetu wa Mtoro TV unaweza kutoa kile ambacho ulichojaliwa, na sadaka tunaambiwa toa kile ambacho chenye kuendelea, kile ambacho Mwenyezi Mungu atakilea, na ujenzi wa msikiti ama ujenzi wa kitu chochote ambacho kinaendana na ibada kinakuwa ni tosha kwa wewe ambaye kulelewa sadaka yako kwa kile chochote ambacho utakachokitoa. Tunaongea na kiongozi mwingine hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Uthman Ali Musa Sharif Alawi. Po hapa ndugu zangu Waislamu katika eneo hili ambalo viongozi wangu imamu pamoja na mwenyekiti wameshatangulia kutoa utangulizi wa eneo hili. Shida yetu kubwa ndugu zangu ni kupata eneo ambayo itakuwa ni eneo endelevu la kufanyia ibada katika maeneo haya. Ndugu zangu Waislamu, wapo wengi ambao wanajitolea katika majambo ya Allah na wanahitaji kujitolea, lakini hawajapata fursa ya kufikia taarifa za kujitolea. Lakini fursa hii inshallah ukiipata, basi taarifa hizi inshallah jitokeze ndugu zangu Waislamu ambao wanatuona kutusikiliza, waweze kutusaidia katika majambo haya. Kuna watu wajitolea katika mema yenye kuendelea na wapo wenzetu wanajitolea katika maasi yenye kuendelea. Kwa hiyo sisi kwa uwezo wake Allah pamoja na nyinyi, jitihada za waumini na viongozi wetu kuwa pamoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye yuko pamoja na sisi, na tunalifikisha kwenu yale ambayo tumeyaweza kwa jitihada ya kuchangishana kidogo kidogo, lakini tulipofikia ni kwamba lazima tupate misaada kwa wenzetu ambao wana level za juu. Allah amewajalia ili na wao waje watuunge mkono katika kile kidogo, na watuongezee kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo kila ambaye ana nia ya kufanya hili, basi Mwenyezi Mungu amtie nguvu aweze kulifanya hili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ramani tunayo kama mwenyekiti alivyozungumza, ambayo picha yake ni hii, na vibali pia vipo. Kwa hiyo inshallah unaweza ukajitokeza ndugu zangu katika eneo hili ukaona viongozi na ukapata taarifa kamili ambazo utaridhika nazo na kuweza kulifanya jambo hili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujitolea ndo mali yako unajiwekezea, ulichokibakisha kile umebakishia warithi wako. Kwa hiyo Allah ajalie kheri, atupe nguvu katika kulifanikisha hili. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, mimi nataka nikuambie tu, yawezekana wakawa una mengi sana ya kufanya, lakini katika hili pia ni mojawapo la kuweza kulifanya, kwa sababu vile ambavyo unavyoviacha kama alivyosema shekhe wangu pale ni vya warithi wako. Basi hebu jaribu kufanya kile ambacho cha kwako kabla hujaondoka katika arshi hii ya Mwenyezi Mungu. Niko na mwanamama hapa, ama nipo na mama, mimi naweza nikasema sijui ni dada, sijui nimuite mama, sijajua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Unaitwa mama nani?
Waalaikum salam. Naitwa Mama Ali.
Mama Ali. Na wewe pia ni muumini wa eneo hili kitongoji?
Mimi ni muumini wa msikiti wa Zamzam.
Unalipi kuwaendea Waislamu ambao wanaokutazama sasa hivi kupitia Mtoro Online TV?
Sisi ombi letu kama wana masjidi wa Zamzam, tunaomba msaada kwa ajili ya msikiti.
Naam.
Tuna changamoto nyingi kwenye msikiti wetu. Kama mnavyoona, msikiti wetu wa mabati, mvua zinaponyesha huwa waumini tunaloa. Upepo unaweza ukapiga kama unavyoona madirisha yako wazi, kwa hiyo tunashindwa kusimamisha ibada vizuri. Vile vile tunahitaji msikiti ambao sisi unaweza kutusaidia kwa eneo hili. Kama unavyojua Waislamu au mwisho wa binadamu ni umauti.
Kabisa.
Tunahitaji tuwe na hata mortuary kwenye msikiti wetu, tuwe na madrasa nzuri, tupate maostazi ambao wanaweza kutufundishia watoto wetu. Dunia imeharibika kama unavyojua, kama tunavyoona. Saizi wanaume wanasuka, wamegeuka kuwa wanawake. Lakini kupitia msikiti huu utakuwa msikiti wa mfano, na Waislamu nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi wanaweza kubadilika kupitia msikiti huu.
Haya, shukrani sana. Unaweza ukaenda maeneo mengine ukaona akina mama wako nyuma nyuma kidogo, lakini siri kubwa hasa ni nini kwa akina mama wa eneo hili la Mbondole mpaka mkasema hapana, na sisi tunataka tusimame kidete kuweza kuhakikisha msikiti tunapata harambee kwa ajili ya msikiti wetu? Ipi hapa hata siri kubwa?
Sijitambulishe kwanza.
Niambie, unaitwa nani?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Zimina Dadi, mimi ni muumini wa msikiti wa Zamzam.
Naam.
Lengo kubwa tunahitaji msikiti. Tunapata shida, changamoto sana sehemu ya kuswalia. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha, tumefikia hapa tulipofikia.
Ndio.
Lakini bado tunahitaji tuweze kupata kampani ya kuweza kusonga mbele, tuweze kupata msikiti angalau hata tukisimama tunaonekana kweli tuna msikiti. Kwa hiyo tunachokiomba, tunaombeni msaada Waislamu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu waweze kutufanyia wepesi na sisi tuweze kupata msikiti mkubwa ambao katika chimbo hili uweze kutoa mfano katika machimbo. Kwa hiyo tunaomba sana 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 Waislamu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kipato kikubwa watusaidie sisi tuweze kupata msikiti wa kuweza kuswali sisi na kupata sehemu ya madrasa na kupata taasisi nyingi ambazo zitakazotusaidia sisi na kizazi chetu. Kwa hiyo tunaomba sana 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 mtufanyie, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufanikisha hili jambo. Tena Mwenyezi Mungu akijalia, yani tunaomba ndani ya mwaka huu basi msikiti uweze kuanza kujengwa, na kama utabakia kidogo basi mwakani Mwenyezi Mungu isifike muda mrefu uweze kumalizika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufanikishie majambo yetu.
Inshallah. Amin.
Penye uzito Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape moyo wa kutoa hawa ambao watakaoweza kutusaidia. Kwa sababu unaweza ukawa tajiri na ukawa moyo wa kutoa ukawa huna.
Amin.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, waweze kutuona hapa tunapozungumza, watufanyie wepesi, majambo yetu yaweze kwenda sawa.
Shukrani sana. Na bado nilikuuliza siri ya akina mama, umoja wote, akina mama mkasema hapana, na sisi lazima tuweze kwenda kulitilia nguvu jambo la kimsikiti.
Ndio. Ndio.
Siri kubwa hasa ni nini? Kwa sababu tunaona kina mama wengine wanajiweka nyuma nyuma sana kwenye majambo haya. Kwa hiyo tufahamishe, wewe ukiwa kama mwanamama wa Mbondole,
Se. Hapo hata cha kuongea siwezi.
siri kubwa hasa ni nini? Ni umoja ama ni kwa sababu?
Ni umoja, wamehamasika sana kuweza kufanya jambo kama hili.
Naam.
Tunashirikiana sana toka mwanzo tulivyoanza mpaka dakika hii na huko mbele tunakoendelea. Wamama wamejitoa sana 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 na wanaumia sana kuto kupata msikiti mkubwa, na wanatamani leo kesho msikiti uweze kupatikana ili na wao waweze kujisikia amani. Kwa hiyo hapo unavyowaona wana uchungu sana kwa ajili ya msikiti. Wanatamani leo kesho Mwenyezi Mungu afanye wepesi, ajitokeze huyo mfadhili, msikiti uweze kusimama. Watafurahi sana. Wanaumia sana kuona msikiti mdogo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili jambo liweze kufanikisha.
Shukrani sana.
Amen.
Mtazamaji wa Mtoro, hicho ndio kilio cha wana wa Mbondole, Waislamu wa Mbondole ambao wapo katika eneo hili, na nimekuambia kwa siku ya leo tumeweza kutembelea Masjid Zamzam ambapo ni msikiti mdogo sana ukilinganisha na wenyeji waliokuwa katika eneo hili, lakini eneo ambalo linalohitaji wewe mtazamaji wetu kuweza kuhakikisha masjidi inajengwa katika eneo hili. Basi nikwambie tu utajiri wako ama ambacho unachotakiwa kukifanya sio mpaka ulete pesa. Unaweza ukaja hapa na mchanga, roli za mchanga, unaweza ukaja hapa na nondo, ukaja na mabati, ukaja na chochote kile ambacho kinaweza kusababisha msikiti huu ukaweza kusimama kwa uzuri kabisa. Nitaongea na mwenyekiti, nitamuuliza swali la mwisho mwenyekiti kama atakuwepo, kwa sababu nataka aniambie kwa hii tuseme idea ama wazo la kuanzisha msikiti lilitoka wapi? Chimbuko hasa lilitokea wapi? Mlikaa kama hivi na akina mama pamoja na akina baba kuweza kuhakikisha mnakuwa na msikiti, ama ilikuwa ni wazo la mtu mmoja alikuja nalo then mkaamua kufanya kitu kama hicho?
Ni kwamba wazo hili la kujenga hapa msikiti lilitoka kwa waumini baada ya misikiti kuwa mbali. Kwa hiyo tukaona kwamba waumini sehemu ambayo tunaenda kuabudia ni mbali. Kwa hiyo tukafanya vikao, tukakubaliana kwamba tununue eneo. Kwa hiyo misikiti iko mbali sana, ndio maana waumini tukaweka vikao, tukachangishana, tukanunua ili eneo. Sababu ni hizo. Wito wangu ni kwamba tunaomba michango kwa yule ambaye ataguswa na hili basi aweze kuchangia, kwa sababu tumejitahidi. Ramani kama mnavyoona hii hapa, kibali cha manispaa tumeshakipata cha kuruhusiwa kujenga. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayeweza kujenga kwa mashaka. Kwa hiyo serikali inatutambua kwamba tuko huru katika kujenga na vibali tumefuata utaratibu wote. Kwa hiyo kibali ndio hichi hapa. Kwa hiyo tuko huru. Kwa mawasiliano yanapatikana katika mtandao wa Halotel ambao ni 0620 881 989 ndio namba yangu mimi mwenyekiti. Na namba ya katibu wangu ni 0 Tigo 0719 81 07 20. Hiyo ni namba ya mweka hazina wetu, ya katibu. Hiyo ni namba ya katibu ambayo ukiwasiliana muda wote katibu atakupa maelezo zaidi.
Mtazamaji wa Mtoro TV, na mpaka kufikia hapo Mtoro TV hatuna lililokuwa la zaidi, na nikukumbushe tu kwa siku ya leo tuliweza kufika maeneo ya Mbondole katika wilaya ya Ilala, ambapo tumeweza kufika katika Masjidi Zamzam. Wao kilio chao kikubwa ni kuweza kuhakikisha wanajengewa msikiti. Msikiti huu utajengwa na nani? Utajengwa na wewe mtazamaji ambaye unayetutazama hapa, kwa ile swadaka yako ya chochote ambacho ulichojaliwa, kama ni fedha au kama ni vitendea kazi, ili basi kuweza kuhakikisha msikiti huu unajengwa na kuweza kuisha. Kwa sasa hivi wana msikiti mdogo tu ambao wanautumia, ambao unauona kwa nyuma yangu hapa. Huu ndio msikiti ambao wanautumia kwa sasa, lakini kwa pembeni yangu kuna eneo kubwa ambalo ndilo wameweza kulipata kwa ajili ya kujenga msikiti huu ambao utakaoweza kusababishwa na wewe kupitia swadaka yako ambayo utakayoweza kuitoa hapa. Langu jina ni Mumba binti Faraji, lakini kwa upande wa kamera alikuwepo Jafar Chings. Mpaka wakati mwingine au siku nyinginewe tena, nikutakie tu siku njema.
Hii ni Mtoro TV.